Matendo chapter number 12, tunaanzia verse number 1. Now about that time, Herod the king stretched out his hand to harass some from the church. Then he killed James, the brother of John, with a sword. And because he saw that it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter also. Now it was during the days of unleavened bread. So when he had arrested him, he put him in prison and delivered him to four squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after the Passover. Finally, verse number 5, Peter was therefore kept in prison, but constant prayer was offered to God for him by the church. Heavenly Father, in the name of Jesus, we just want to thank you, praise you, honor you for who you are in our lives. We thank you for yesterday. We bless you for today. And we exhort you for tomorrow. Father, I pray for every brother and every sister under the sound of our voice, whether real time or later on any digital platform. We pray that the grace of God that knows no limitations shall be showcased to somebody that badly needs your grace. Heavenly Father, we pray for peace. We pray for salvation. We pray for protection. And above all, we pray that the will of God concerning each one of us shall be executed, and that the will of the enemy shall be brought to an end. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya huyo kaka na huyo dada ambaye anatupata akiwa mbali, akiwa karibu. Tunaomba rehema zako, wema wako ukaweze kuwatosha. Pokea sifa, pokea na shukurani kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Hata na kuamini. Amen. Turudi Matendo chapter number 12 verse number 1. Now about that time, Herod the king stretched out his hand to harass some from the church. Verse number 2. Then he killed James, the brother of John, with a sword. Verse number 3. And because he saw it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter also. Now it was during the days of unleavened bread. So when he had arrested him, he put him in prison and delivered him to four squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after the Passover. Tukatalia hapo, rudi na 4. Tusome wote pamoja. 1, 2, 3. When he had arrested him,
he put him in prison and delivered him to four squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after the Passover.
Mtu aseme intending to bring him before the people after the Passover.
Intending to bring him before the people After the Passover.
Maandiko yanasema he was intending kumleta mbele za watu. Herode kwanza ameanza kutesa kanisa. Herode ameua James na upanga. Herode amemkamata Petro, na kwa maana ni wakati wa Pasaka, Passover, Easter, Bible inatumia neno he was intending after Easter to bring him before the people. Alikuwa amepania, amepanga, ameazimia ya kwamba baada ya Easter ninamleta Petro mbele ya watu, na watu wakishapiga kelele hawamtaki, Nitamuua kama James na kuua kutaendelea. He was intending to bring him before the people. Intending to bring him before the people after Easter. Ni Easter ilikuwa inazuia. Alikuwa wanawashwa akiuliza sikukuu itaisha lini, amlete Petro mbele za watu ili aweze kummaliza, kwa maana kile alichohitaji ni public ikipiga kelele ya kwamba away with Peter. The Bible says intending to bring him before the people after the Easter. Intending. Hivyo ndivyo alikuwa ameintend. Hapo ndipo alikuwa amepanga ya kwamba tumalize Easter, we kaa gerezani Petro. Petro kaa gerezani. Petro kaa gerezani, tumalize Easter. Tukimaliza Easter, sio tunatoka gerezani. Hata mahakama utakayo face si mahakama the real judicial system. Hapana, tunakuleta mbele za watu. As long as watu watapiga kelele wakisema hawakutaki, mara moja unaifuata barabara ya James. James nimeua, sasa si ni wewe utafuata, na hiyo pattern ndio itafuata. Vile ambavyo nimefanyia James ndivyo nitakufanyia Petro. Inaitwa pattern. Vile nimevunja ndoa ya the first person wa hiyo familia, ati ndivyo itavunjwa hata ndoa zingine zinafuata. Vile umeua mtu na kansa, ati ndivyo utaua mwingine. Herode alikuwa anataka pattern ijulikane ya kwamba nimeua James, atakayefuata ni Petro. My brother and my sister, inaitwa generational cycle, ya kwamba kwa sababu mzazi alikuwa na depression, unapata wawili wa watoto au mmoja wa watoto lazima wawe na depression. Eti kwa sababu umeua James unafikiria utaua Petro. Eti kwa sababu fulani uliweza kumpiga figo zake au kampiga moyo au kampiga spinal cord, unafikiria hivyo ndivyo itakavyofuata. Fulani alikaa sana baada ya kuolewa bila kuzaa, miaka 6, 7, 8. Huyu naye ambaye ameingia kwa ndoa ni kama ameanza kuifuata hiyo pattern ya kukaa muda mrefu kabla haja conceive. My brother and my sister, hii mambo ya kufuata pattern tunaiona Matendo ya Mitume chapter number 12. Herode anaua James, sasa anataka kuua Petro na anataka kufuata the same script, the same arrangement, the same way he did it, ndio anataka kuifuata, lakini Mungu akakataa na Mungu akamkanyangia break. Ameshika Petro, amemweka gerezani, anasubiri Easter imalizike. Usiku wa Monday ili tuamkie siku ya Tuesday ili turudi official week. Bible inatuambia Petro alikuwa amelala katikati ya askari ambao amefungwa na wao mikono yao, lakini wote waliokuwa na mlinda walikuwa ni 16, ila wawili walifungiliwa mikono yao na Petro ili kama atatoka waweze kusikia kinyanyuka na waweze kumkataza. Petro alikuwa ni personality inajulikana, ni high profile personality. Ameletwa gerezani, amekaa. Herode kama kiongozi wa taifa alikuwa interested na this matter na alitaka kuisukuma vile apendavyo. Maandiko yanatuambia the last night Petro akiwa amelala katikati ya hawa askari alitembelewa na malaika, akaguzwa ubavuni, akaambiwa inuka. Na baada ya kuinuka akashangaa minyororo waliokuwa wamefungwa hawa askari na yeye, wao ndio walibaki na minyororo. Wakati Petro Aliambiwa simama na malaika, kono imefungiliwa askari wote wamelala kwa ground, wamelala sakafuni. Alafu wakati Petro anainuka, kuna woga ulikuwa ya kwamba nikienda kusimama nitawavuta hawa askari na minyororo na watashangaa nilikuwa naenda wapi. Petro aliambiwa na malaika, inuka, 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 na akavuta miguu na akaenda kuinuka akiwa na wasiwasi, minyororo mikononi, naweza nikawavuta juu hawa askari ambao wamelala na watafikiria labda nilikuwa nataka kuwafanyia madhara au nilikuwa nataka kutoroka. Wakati aliinuka tu namna hiyo, Bible inatuambia minyororo ikakatika, minyororo ikabaki kwenye mikono ya askari waliokuwa na ngorota. Wao ndio watabaki na hiyo minyororo, vitu vyote ambavyo wamejifunga nazo na wakakufunga nazo unaenda kufunguliwa. Wao ndio watabaki na machela, wao ndio watabaki na magongo, wao ndio watabaki na miti, wao ndio watabaki na minyororo. Na Petro akaweza kusimama ndani ya gereza, akapewa instruction ya pili, akaambiwa nataka uchukue kanzu yako, nguo ambayo imehangiwa pale, uvae, na viatu vyako pia uchukue uvae na unifuate. Petro akaanza kutembea, akaenda akachukua nguo iliyokuwa imehangiwa kwa ukuta, akavaa viatu, labda hata na mshipi akafunga, na ikawa sasa ni kutoka gerezani, na ndio huyo anafuata malaika. Wakaanza kufuatana ndani ya gereza. Swali ninajiuliza, wakati wanatoka, kuna mahali alifika labda akaangalia nyuma aone wale askari kama bado wamelala, akiogopa wasije wakasisimuka waamke wamuone akitoroka, alafu mashtaka yaweze kuongezwa ya kwamba alijaribu kutoroka gerezani. Petro akafuata malaika, wakaja kwenye mlango wa kwanza wakapita, wakaja kwa mlango wa pili wakapita, wakaja kwa mlango wa tatu ambao ni wa chuma. Maandiko yanasema mlango wa chuma ulifunguka wenyewe, yani mlango unafunguka ni kama ni teknoloji ya kisasa. Mlango ukafunguka, malaika akatoka, Petro akamfuata, na walipokanyanga nje mlango ukajirudisha ukajifunga. Maandiko yanatuambia walienda barabara moja na malaika akatoweka, na Petro aliyekuwa nadhania ni maono, alidhania ni ndoto, alidhania ni mawazo yake, akaconfirm ya ilikuwa ni ukweli. Alikuwa ametoka gerezani akapata freedom. He had been in prison. He had been made a prisoner. He had been incarcerated. He was behind the bars. But here we see now ametoka gerezani na amepata freedom iliyokuwa imeenda. He got his freedom. He was set free by the angel. My brother and my sister, today I decree and I declare that God is setting you free from every work of Satan, from every confusion. Today you are being set free. Today you are being set free. Kutokana na hasira kama za mkizi, today you are being set free. Kutokana na watoto unaozaa na kufa, today you are being set free. Kutokana na mkono wa giza, today you are being set free. Kutokana na umasikini na uchochore, today you are being set free. Kutokana na joblessness na madeni, today you are being set free. Kutokana na masturbation na dhambi zingine zozote ambazo zinahusiana na mambo ya uzazi, today you are being set free. Kutokana na ndoto za kutisha, today you are being set free.
Kutokana na ajali za mara kwa mara, today you are being set free. Kutokana na kudharauliwa na mtoto wako, today you are being set free. Kutokana na kukaa nyumbani eti hakuna karo ya shule, today you are being set free. Kutokana na kuumwa na titi moja, today you are being set free. Kutokana na kung'ang'ana kwa kulipa rent, today you are being set free. Kutokana na kusahau namna ya kunena kwa ndimi, today you are being set free. Kutokana na acidity, today you are being set free. Kutokana na hallucinations, today you are being set free. Kutokana na negative self-image, today you are being set free. Kutokana na rejection, today you are being set free. Kutokana na laana, today you are being set free. Kama vile Petro alikuwa gerezani akawa set free, today you are being set free. Kuna maombi utaomba ya freedom na Bwana atakuweka free. Inuka na miguu yako, beba mikono yote miwili juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na huyu brother, ninaomba na huyu sister, wakati ambapo anaenda kuingia maombi ya dakika 2 akitangaza kuwekwa huru, chochote ambacho atatangaza ya kwamba anawekwa huru kutokana nacho, hivyo ndivyo ambavyo ninaamini, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Chochote ambacho utatangaza ya kwamba in the name of Jesus ninawekwa huru kutokana na bleeding ambayo siyo ya kawaida, ninawekwa huru kutokana na cancer in the name of Jesus Christ, ninawekwa huru kutokana kutokuwa na pesa, ninawekwa huru kutokana na rejection, ninawekwa huru kutokana na tumbo lililovimba, ninawekwa huru kutokana na mawazo ya kujiua, ninawekwa huru kutokana na kulemewa na kuservice deni, ninawekwa huru kutokana na kufanya kazi bila commissioner, ninawekwa huru leo kutokana na ndoto za majeneza, ninawekwa huru leo kutokana na kuzaa watoto ambao kisha baadaye wanaaga dunia haraka. My brother and my sister, nenda mbele zake Bwana ukiomba kitu fulani ambacho unawekwa huru kutokana nacho, in the mighty name of Jesus Christ.
Nawekwa huru kutokana na magonjwa, nawekwa huru kutokana na financial problem, nawekwa huru kutokana na kung'ang'ana, nawekwa huru kutokana na kulipa school fees, nawekwa huru kutokana na kulipa nyumba, nawekwa huru, nawekwa huru, watoto wangu wanawekwa huru kutokana na roho ya aibu, nawekwa huru kutokana na roho ya rejection, nawekwa huru katika jina la Yesu. Roho ya kung'ang'ana, kula na kunywa, nawekwa huru kwa jina la Yesu. Nawekwa huru kutokana na laana, nawekwa huru kutokana na patterns, kutokana na evil patterns, nawekwa huru kutokana na laana za kwetu, nawekwa huru, watoto wangu wako huru, familia yangu iko huru, maisha yangu yako huru, roho ya kung'ang'ana, nawekwa huru katika jina la Yesu. Maisha yangu yako huru, watoto wangu wako huru, roho ya aibu na nawekwa huru kutokana na roho ya aibu, nawekwa huru kutokana na magonjwa, nawekwa huru kutokana na mateso, nawekwa huru kutokana na kung'ang'ana, nawekwa huru kutokana na kuhangaika, nawekwa huru kwa jina la Yesu. Financial struggle, nawekwa huru kulipa nyumba, nawekwa huru kula na kunywa, nawekwa huru katika jina la Yesu. Kulipa school fees ya watoto, ninawekwa huru katika jina la Yesu. I am free. Malamasoka, Alakanda, Inamasoka, Yakatalaba, Inalabasi, Ikanamaka, Alayanesu, Rekanabasi,
Somebody shout, I am walking into my freedom in the name of Jesus.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Wewe mwenyewe si unajua kile umeomba? Yes. You have already prayed. Ate Mungu akupatie freedom. Mimi nataka utembee. Yes. Ukisema I'm walking into my freedom in the name of Jesus. Na si hapa, subiri. Kama uko hapa, unaenda unazunguka, unarudi. Uko kule, usitembee hapo, unatoka, unateremka round umalize. Nyinyi wa pande hii hivi, usianze kutembea tembea tu hapo kiujanja ujanja, anza kutembea. Sema I'm walking into my freedom in the name of Jesus.
I'm walking into my freedom in the name of Jesus.
Louder.
I'm walking into my freedom in the name of Jesus.
Louder.
I'm walking into my freedom in the name of Jesus.
Kikazi.
I'm walking into my freedom in the name of Jesus.
Kiroho.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kutokana na madeni.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kutokana na woga.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kuachana na kuhaso.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kutoka kwa aibu.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kutoka kwa shida.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Overcoming death.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya ndoa.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya laana.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya kusafiri.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Makaratasi, documents.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Documents na title deed.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Tembea kwa kishindo.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Ukiwa kwa nyumba.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kuhusiana na mtoto wako.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kuhusiana na mgonjwa.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya forex.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya kesi.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya gari.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya ujenzi.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya kuhubiri.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya kuhudumu.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya kuserve.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kutokana na matusi.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kutokana na ukabila.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kwa mambo ya promotion.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kuambiwa tu wewe ni sura mbaya.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Kukuambia haufai.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Endelea.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Rudi kwa kiti ukisema.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Rudi kwa kiti ukisema.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Rudi kwa kiti ukisema.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Rudi kwa kiti ukisema.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Mara ya mwisho ukisema.
I am walking into my freedom in the name of Jesus.
Weka mikono. Yes. Nataka tuombe alafu tuweke jina Jesus kuvuta, na wakati tunavuta hilo jina uwekwe huru kabisa. Matendo ya Mitume chapter number 12. Peter walked into his freedom. He walked into freedom. Alikuwa set free. Kuna mtu amewekwa huru. As you have said, so has it happened. You possess what you confess. Life and death is in the power of your tongue. Iko vitu shetani alikuwa amekufunga nazo. You are walking around, hata kama ni nyumbani au labda kazini. Hiyo prayer ya dakika hizo 4 imepita. Kuna freedom imekuwa confirmed. Sasa ni kuweka jina Jesus kwa ajili ya kuratify Kusanction na kuweka muhuri ya kwamba free freedom at last. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na mtu akiwa ndani ya ukumbi, tunaomba na mtu akiwa ndani ya nchi hii, tunaomba na mtu akiwa nje, wakati ambapo wanaenda kushout hili jina ambalo shetani analichukia to death, hili jina likatupatie freedom, sisi na watu wa familia, sisi na washirika, sisi na loved ones. Shout the name
Jesus. Jesus.
Weka mikono juu. Number one, funga macho, sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kuna simu ya ajabu
Kuna simu ya ajabu
wanaenda kunipigia,
Wanaenda kunipigia.
Naenda kupigiwa simu
Naenda kupigiwa simu ya habari njema,
ya habari njema, simu ya ajabu, Simu ya ajabu.
Simu ya ajabu. Simu ya ajabu.
Naenda kupigiwa simu, Simu ya ajabu, Simu ya ajabu.
Naenda kupigiwa simu. Simu ya ajabu. Simu ya ajabu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Naenda kupigiwa simu sasa,
Naenda kupigiwa simu sasa.
Simu ya ajabu.
Simu ya ajabu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
You believe it?
Yes.
Weka mikono juu, nena kwa lugha 30 seconds.
I receive in the name of Jesus. I receive that call in the name of Jesus.
Jesus' name we pray.
Amen.
Weka mikono juu, funga macho. Number 2. Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Mahali waliniambia haiwezekani,
Mahali waliniambia haiwezekani,
na kile waliniambia hakiwezekani,
na kile waliniambia hakiwezekani,
sasa wataniambia
sasa wataniambia kinawezekana, Inawezekana.
kinawezekana, inawezekana. What they had told me
What they had told me
that it is not possible,
that it is not possible.
After this prayer,
After this prayer,
they will communicate,
they will communicate,
letting me to know,
letting me to know,
informing me,
informing me,
now it is possible.
Now it is possible.
Bwana Yesu, wanaweza wakaja na stori zingine.
Bwana Yesu, Wanaweza wakaja na stori zingine.
Kwa nini waliniambianga
Kwa nini waliniambianga Eti haiwezekani?
eti haiwezekani? Lakini ninakushukuru Kristo,
Lakini ninakushukuru Kristo, mara hii
mara hii wanaenda kuniambia
wanaenda kuniambia Inawezekana.
inawezekana. In the name of Jesus.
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 Weka mikono juu. Number 3, sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kile ambacho
Kile ambacho
nilikuwa siwezi kula
nilikuwa siwezi kula
kwa sababu ya madhara fulani,
kwa sababu ya madhara fulani,
sasa nitakula bila madhara yoyote.
Sasa nitakula bila madhara yoyote.
Bwana Yesu, ninaombea huyo mpendwa,
Bwana Yesu, ninaombea huyo mpendwa, ukamfungue, aanze kukula kila kitu bila madhara yoyote.
ukamfungue, aanze kukula kila kitu bila madhara yoyote. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema Bwana Yesu, kwa ajili ya kupigiwa simu
Bwana Yesu, kwa ajili ya kupigiwa simu,
naenda kushout Jesus moja.
Naenda kushout Jesus moja.
Kwa ajili ya habari njema
Kwa ajili ya habari njema Naenda kushout Jesus.
naenda kushout Jesus. Walioniambia haitawezekana na Wataniambia inawezekana.
Walioniambia haitawezekana, Na sasa wataniambia inawezekana.
Naenda kuita Jesus.
Naenda kuita Jesus.
Na kwa sababu ya kuanza kula kila kitu bila madhara, naenda kumuita Jesus.
Na kwa sababu ya kuanza kula kila kitu bila madhara, Naenda kumuita Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hayo mambo matatu.
Hayo mambo matatu.
Jesus tatu.
Jesus tatu.
In Jesus name.
In Jesus name.
Jesus ya kwanza.
Jesus.
Jesus ya pili.
Jesus.
Jesus ya tatu.
Jesus. Jesus.
Weka mikono juu. Number 4, tunataka anayedanganya ajulikane. Ninaona kitu fulani inafanyika, lakini haijulikani nani anasema ukweli na ni nani anadanganya. Tunaenda kuita Jesus ya 4, na hii ni ya mwenye kusema ukweli atajulikana, anayedanganya hawezi akajificha tena. There is something, ninaona kuna mvurutano, haijulikani nani anasema the truth na ni nani ambaye ana cheat, anadanganya. Kwanza huyo wa kudanganya mambo yake kuna vile ameyafunika kispesheli mpaka huwezi ukajua ni uongo. But after this prophetic shouting of Jesus, anayedanganya ataanikwa vibaya sana, na anayesema ukweli atafurahia. Huyu mtu muongo amedanganya long enough, amekaa katikati yenu, amewakura na kuwachanganya, muongo sana. But it's something he or she has learned, kudanganya uongo unaokaa kama ukweli. Amedanganya watu, kukudanganya mpaka wewe, mpaka kuna kuwa na vurugu, na bado anasema sio yeye, anakubebesha wewe. Ile Jesus tunaenda kuweka angani. Ukidhihiri uongo hujitenga, zinaenda kugawana. Light is about to be separated from darkness. Kwa hiyo nyumba, kwa hiyo fellowship, kwa hiyo ofisi, kwa hiyo biashara, light is about to be separated from darkness. Mafuta na maji haziwezi ingiana. Hata ujaribu kutikisa container, maji na mafuta, kuna ile itaenda juu na ni mafuta, alafu maji yanakaa chini, na ndivyo itakavyokuwa. Mafuta ya ukweli wa Roho Mtakatifu ikae juu na maji ya uongo wa mwanadamu iweze kukaa chini. Hey Jesus, tunaenda kushout, the truth shall be known, even without a lie detector, even without watu kuongea sana. Kuna kitu Bwana atatenda, na anayedanganya atajulikana, na utaanza kukumbuka ibada ya leo na utaogopa, kisha baadaye utacheka. If you believe it, weka hiyo Jesus up.
Jesus. Jesus.
Weka mikono juu, tunataka kufunga. Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wakati wa vipimo vingine,
Wakati wa vipimo vingine,
muujiza uwe confirmed.
Muujiza uwe confirmed.
Wakati wa vipimo vya daktari,
Wakati wa vipimo vya daktari,
wakati wa vipimo vingine,
wakati wa vipimo vingine,
maombi yawe yamefanya kazi.
Wakati wa vipimo
Wakati wa vipimo
vya daktari,
vya daktari,
ninaomba maombi yawe yamefanya kazi,
ninaomba maombi yawe yamefanya kazi,
ya kwamba matokeo ya vipimo
ya kwamba matokeo ya vipimo
yatakuwa ni testimony.
Yatakuwa ni testimony.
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 Sema Bwana Yesu, ninapokutolea sadaka ya leo, nataka niombe.
Bwana Yesu, ninapokutolea sadaka ya leo, Nataka niombe.
Baada ya kutoa, ninatarajia nini?
Baada ya kutoa, Ninatarajia nini?
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Keti chini, uanze kuomba ukiwa umefungua macho. Watenda kazi wapelekeni envelopes, wanaomba wakiambia Mungu, nikikutolea leo, ninaamini nipate ticket ya kusafiri. Ninaamini yangu wapite mtihani. Ninaamini huyo client nilipe pesa zangu. Ninaamini huyo mwenye kunichimba na yeye pia akachimbwe. Ninaamini kabla ya siku 4 niwe nimepokea jibu kutoka diaspora. Fargadagabo makaragadaige shati kabagavar. Unapomtolea Bwana unasubiri nini? Unangoja nini? Unatarajia nini? Unalenga nini? Jididididbush daragadaga deregebegebo margadagaigem chia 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 faragadada. Nani atakayesema in the name of Jesus?
In the name of Jesus.
Mguu walioniroga
Mguu walioniroga
leo ninawekwa huru.
Leo ninawekwa huru.
Walituma uchawi
Walituma uchawi kwa mguu wangu, sasa hivi
kwa mguu wangu, sasa hivi ninaituma back to sender.
Ninaituma back to sender.
Uchawi, ushirikina kwa miguu walionitumia, ninawatumia back, ninawatumia back.
Uchawi, ushirikina kwa miguu walionitumia, ninawatumia back, Ninawatumia back.
Shida ambazo ni wao wamenitumia, wakitumia masafa ya kiroho,
Shida ambayo ni wao wamenitumia, wakitumia masafa ya kiroho,
wakitumia masafa ya kiuchawi,
wakitumia masafa ya kiuchawi,
wakitumia nabii wa uongo, matatizo yote walionitumia ninaituma back to them,
wakitumia nabii wa uongo, matatizo yote walionitumia, ninaituma back to them, back to sender, back to sender, back to sender, Back to sender.
back to sender, back to sender, back to sender, back to sender. Maumivu,
Back to sender, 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 back to sender.
maradhi, hasara, moto, kuumwa, confusion, infection, poverty, kukaukiwa biashara, back to sender. Kwa sauti tena ya mwisho, In the name of
Jesus.
Baba, watu wako wanapokutolea sadaka, dhabihu, fungu la 10, redeeming of their pledge, thanksgiving, as they give to you, you will give to them beyond and above their expectation. Kesi ya shamba, Bwana utaonekana. Kesi ya property, Bwana utaonekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kupitia sadaka, dhabihu, fungu la 10 na matoleo ya watu wako, climax yake ni testimony after testimony after testimony after testimony, in Jesus name. Kila mtu aseme Bwana Yesu niokoe, nioshe kwa damu yako, nisamehe dhambi, andika jina langu kwa kitabu takatifu, kitabu cha Uzima wa milele.
Bwana Yesu niokoe, nioshe kwa damu yako, nisamehe dhambi, andika jina langu kwa kitabu takatifu, Kitabu cha uzima wa milele.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Na achana na shetani.
Na achana na shetani.
Nitaambatana na Kristo.
Nitaambatana na Kristo.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Ile ya kumaanisha.
Ile ya
kumaanisha.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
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 Bwana wa mabwana umeinuliwa.
Bwana wa mabwana
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Oh, Bwana wa mabwana umeinuliwa, uko juu sana, umeinuliwa Bwana.
Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Kama yule nyoka wa shaba Baba umeinuliwa, hakuna mwingine kama wewe, umeinuliwa Bwana.
Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa,